استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Siraj, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada zetu, namna ya utekelezaji wa ibada zetu mbalimbali, ambapo kama kawaida tumeanza na nguzo ya kwanza ya kivitendo baada ya shahada ambayo ni nguzo ya swala, na kama kawaida tulianza kuanzia upande wa tohara, na sasa hivi tuko kwenye kipengele cha namna ya kuswali, kaifiyatu sala au sifatu sala, ile namna ya utekelezaji wa swala. Katika kipindi kilichopita tulianza kuzungumzia mwanzo wa swala mpaka tukasimama kwenye kipengele cha kusoma Suratul Fatiha na kusoma sura nyingine. Kwa hiyo sasa tuko kwenye kipengele cha kurukuu. Tutaanzia hapo mpaka hapo ambapo inshallah muda wetu utaturuhusu. Muislamu anapokuwa ameshasimama, kashatia nia, kashaleta takbiratul ihram, ashasoma dua al-istiftah, kashasoma suratul Fatiha, kashasoma sura nyingine, kinachofuata hapo ni kurukuu. Kurukuu ama mpaka eneo la kushika magoti, yani kuinama, kuinamisha mgongo. Tuangalie jinsi wanavyosema, wanavyotuambia mashekhe zetu. Asema arrukuu warrafu minhu, namna ya kurukui na namna ya kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Yarfa'u almusalli yadayhi wa yukabbir, mtu anayeswali baada ya kumaliza kusoma ile sura, baada ya Fatiha akasoma sura nyingine, kinachofuata atanyanyua mikono yake, Allahu akbar, wayaj'al yadayhi ala rukbatayhi wa yukabbir raki'an, ataleta takbira huku akirukuu. Wayaj'al yadayhi ala rukbatayhi, na ataiweka mikono yake kwenye magoti yake na rukuu, kama mnavyoona kwenye picha. Unainama hivyo, unaweka mikono kwenye magoti. Mufarrijatayil asabi, hiyo mikono vidole viwe vimeachanishwa, usio uvibane hivi, uviachanishe. Kalqabi, mtu aliyeshika magoti, yani unakuwa kama umeshika magoti, yani vile jinsi ulivyoviachanisha vidole unakuwa kama mtu aliyeshika magoti. Wayusawi dhahrahu, usiuinamishe hivi wala usisimamishe kichwa kama nyoka unataka kugonga watu, nyoosha namna hii kama hivyo unavyoona picha hiyo. Thumma yaqul, kisha aseme, ukishakaa sawa hivyo useme subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim mara tatu. Au unaweza ukasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara tatu. Thumma yarfa'u wa yaqul imam wa munfarid sami'a Allahu liman hamida, kisha atanyanyuka kutoka kwenye rukuu, atarudi kwenye kisimamo. Na wakati anarudi kwenye kisimamo atasema maneno haya. Maneno haya wanasema wote, imamu na mtu anayeswali peke yake. Sema sami'a Allahu liman hamida, sema sami'a Allahu liman hamida.
Utasema maneno hayo. Wayaqulu aljamii, alafu wote watasema, yani imamu atasema maneno haya yanayofuata, anayeswali peke yake atasema maneno yanayofuata, na maamuma pia atasema maneno yanayofuata. Hii samia Allahu liman hamida, kwa mujibu wa maneno ya shekhe hapa, atakayesema maneno haya ni imamu au mtu anayeswali peke yake ndiye atasema samia Allahu liman hamida. Lakini maamuma yeye atakuja kuungana na wenzake wote, imamu pamoja na anayeswali peke yake, kwa kusema maneno haya yafuatayo. Atasema rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Au anaweza akafupisha akasema rabbana walakal hamdu. Hii rabbana walakal hamdu watasema wote, imamu atasema, mtu anayeswali peke yake atasema, hata maamuma atasema maneno hayo, rabbana walakal hamdu. Wa yustahabbu an yadaa yadayhi ala sadrihi kama faala fi qiyamihi qabla rukuu, na ni sunna kuiweka mikono yake kwenye kifua chake kama alivyofanya kabla ya kurukuu. Haya ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba kuna mitazamo zaidi ya mmoja katika kipengele hiki. Hapa kwenye kurudisha mikono kwenye kifua wakati wa kutoka kwenye kurukuu, hapa kuna mitazamo miwili ya wanaochuoni. Mtazamo wa kwanza ni kuonyesha kwamba mtu akitoka kwenye rukuu kuja kusimama ataiachia mikono yake baada ya kuinyanyua, lakini atainyanyua mpaka kwenye masikio yake, alafu ataiachia, halafu ndio anaenda kwenye kusujudu baada ya kumaliza dua hiyo au dhikri. Mtazamo mwingine ni mtazamo huu alioutaja shekhe kwamba akitoka kwenye kurukuu akisimama atairudisha mikono yake kwenye kifua chake kama alivyoweka mwanzoni kabla hajarukuu. Aliposimama wakati anasoma suratul Fatiha, wakati anasoma dua al-istiftah, mikono ilikuwa hivi, tunaambiwa chini ya kifua, juu ya kitovu kidogo. Sasa anapotoka kwenye kurukuu, yani anaporukuu anakimaliza ananyanyuka, kuna wanaochuoni wanasema ni sunna pia kuirudisha mikono yake kwenye kifua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wanaosema kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wanasema Mtume imepokewa kwamba alikuwa akiwa kwenye swala, akiwa amesimama, mikono yake inakuwa kwenye kifua. Sasa hata mtu anapotoka kwenye rukuu akisimama, anakuwa amesimama, kwa hiyo mikono inarudi kwenye kifua. Wengine wanasema hapana, kisimamo kilichotajwa ni kisimamo kile cha baada ya takbira, kile cha kawaida cha kusoma sura, kile ndio kisimamo kilichokusudiwa kwamba Mtume alikuwa akiweka mikono yake kwenye kifua. Ama akitoka kwenye rukuu akija kwenye itidal, kwenye kunyoka sawa, hapajatajwa popote pale kama Mtume alikuwa akirudisha mikono yake kwenye kifua. Na kama angefanya hivyo Mtume, basi ingepokelewa, ingeelezwa. Kwa hiyo hapa kuna swala la ufahamu. Kuna wengine kwa ile ya kwanza wamefahamu sehemu zote, wengine ile ya kwanza wameifahamu katika kipengele kile kile cha kwanza, kipengele cha pili hiki hapana. Kwa hiyo hapa ni ikhtilafu ya wanaochuoni wa Kiislamu. Wewe Muislamu uko huru kufuata kipengele chochote au mtazamo wowote ambao wewe unauona ni sawa sawa. Kwenye ukitoka kwenye rukuu unaweza ukairudisha au ukaiachia kwa mujibu wa mitazamo hiyo miwili. Baada ya kumaliza hiyo, umesha rukuu, umeshasimama, umeshaleta zile dhikri za maeneo hayo, kinachofuatia ni kusujudu. As-sujudu warrafu minhu, namna ya kusujudu na namna ya kunyanyuka kutoka kwenye kusujudu.
Yukabbiru almusalli, atatoa takbira mtu anayeswali. Thumma yakhiru sajida, kisha atapomoka akiwa ni mwenye kusujudu, anaenda kwenye kusujudu. Wayakunu awwalu ma yaqa'u ala al-ardi minhu rukbatayhi thumma yadayhi thumma jabhatuhu thumma wa anfuhu. Atapomoka akiwa na sujudu baada ya takbira, na anatakiwa cha kwanza ambacho kinatakiwa kiguse ardhi ni magoti yake. Wakati unainama kwenda kusujudu, hakikisha cha kwanza kinachoanza kugusa chini ni magoti, kisha mikono, kisha paji la uso, na paji la uso linaambatana pamoja na pua. Pua nayo inatakiwa kugusa chini, kwa sababu pua inatajwa ni miongoni mwa paji la uso. Katika vitu ambavyo vinatakiwa mtu avichunge katika sijda kuna haya mambo yafuatayo. Wayabsutu kaffaihi ala al-ard, atailaza mikono yake, yani viganja vyake kwenye ardhi, atavilaza chini. Bihidhai udhunaihi, katika uelekea wa masikio yake, au mankibaihi, au mabega yake. Yani mikono unapoiweka katika kusujudu kama picha inavyoonyesha, inatakiwa uweke viganja vyako uvilaze chini, vidole vio vimeelekea kibla, na iwe mikono imekaa uelekea wa masikio au uelekea wa mabega. Nafikiri hapa picha inatuonyesha kwamba bwana ameweka mikono uelekea wa masikio au wa mabega. Huu unaona kama wa mabega yani. Naam. Wayaj'alu asabi'ahu ila jihati alqibla, na vidole vyake avielekeze kibla. Wayarfa'u sa'idaihi, na anyanyue hizi dhiraa zake hizi. Yani unapoiweka mikono kwa mwanamme asilaze hizi, unyanyue kama alivyonyanyua yule bwana kwenye picha. Wayubaidu adudaihi an jambaihi, na sehemu zake za juu za mikono hizi inaitwa adudi kwa Kiarabu, hii sehemu hii aiepushe na mbavu zake, usiibane hivi. Kwa hiyo unaiweka mikono, viganja unavilaza chini, vidole vielekee kibla, hizi dhiraa hizi ziwe zimeepukana na ardhi, usizilaze. Lakini pia hizi adud, vifundo hivi vya juu vya mkono visigusane na mbavu. Kuna watu wanasujudu hivyo, labda kama msongamano ni mkubwa, swafu imebana sana, basi usilazimishe kuitanua mpaka unawapiga wenzako visukusuku. Utasujudu kadiri itakavyowezekana. Lakini kama unaswali sehemu ambayo kuna nafasi, basi hakikisha mikono yako inaepukana na mbavu na usiilaze chini. Lakini utakuta kuna watu wengine katikati ya swafu zimebana, analazimisha, lazima anaweka hivi, anawaumiza wenzake. Hapana, utafanya hivyo kama kuna nafasi. Kama hakuna nafasi, basi utafanya kile kinachowezekana. Wa batnahu an fakhidhaihi, na pia tumbo lake aliepushe na mapaja yake. Isiwe unasujudu tumbo umeligusanisha na mapaja hivi, hapana. Unatakiwa tumbo liwe mbali na mapaja, mikono iwe mbali, dhiraa zisiguse ardhini, hizi ziepukane na mbavu. Huo umekaa katika mkao wa namna hiyo, kama picha inavyotuonyesha ya huyu bwana anayesujudu. Wayaqul, na aseme maneno yafuatayo: subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mara tatu. Wayukthiru min ad-du'a fi sujudihi, na azidishe dua katika sijda yake. Ukishamaliza hizo subhana rabbiyal a'la, hapo jitahidi kuomba dua kadiri unavyoweza, kadiri unavyoweza. Lakini hili la kuomba dua kadiri unavyoweza ni kwa mtu ambaye Anaswali ima peke yake au yeye ni imamu au imamu ameruhusu hilo. Tafafanua hapo kidogo. Mtu anaposwali akiwa maamuma anatakiwa kumfuata imamu wake. Sasa kipengele cha kwamba watu wazidishe dua ni kipengele muhimu na kinatakiwa katika swala, katika sijda, lakini kwa maamuma haruhusiwi kuendelea kubaki kwenye sijda wakati imamu wake kashanyanyuka. Kwa imamu akinyanyuka hakuna habari ya kuendelea kuomba dua, wewe inabidi unyanyuke na imamu wako. Sasa ili uweze kupata nafasi ya kuomba dua ni ima iwe unaswali peke yako au wewe ndiye imamu unawaswalisha watu, sababu watu itabidi wakufuate wewe. Lakini pia imamu naye anatakiwa asizirefushe swala za watu mpaka akawaletea fitna ndani ya swala zao. Anatakiwa ajitahidi aifanye swala iwe ya kati na kati, isiwe fupi sana wala isiwe ndefu sana, kwa sababu kama tunavyoambiwa katika mafundisho, ndani ya swala watu wana dharura tofauti tofauti. Kuna watu mle ni wagonjwa, hata huko kusujudu kwenyewe anasujudu kama vile kabebeshwa jiwe. Wengine wana mafua, wanahisi kama pua inakatika. Sasa wewe ukapiga dakika 3 nzima huko kwenye sijda, utawaua watu. Kwa hiyo imamu anatakiwa, tena baadhi ya wanawachuoni kwenye vitabu wanasema imamu hatakiwi kuzidisha subhana rabbiyal ala zaidi ya mara 3. Yaani ukishapiga mara 3 ukiwa wewe ni imamu unatakiwa unyanyuke. Hicho ndio kiwango cha kawaida cha tasbihi ndani ya sijda. Kwa imamu anatakiwa afanye hivyo ili swala ya watu iwe nyepesi. Na ni imamu akitaka kurefusha swala anatakiwa awataarifu maamuma wake kwamba jamani, leo swala tutaifanya ndefu. Inawezekana kuna sababu moja au mama mbili, akawaambia jamani, leo swala tutaifanya ndefu, ili kila mmoja ajue. Kama kuna mtu haiwezi hiyo, basi ajitenge kabisa mwenyewe aswali swala yake. Pengine ana mgonjwa hospitali anamsubiria, amekuja tu mara moja kupata jamaa, akae pembeni aswali haraka haraka arudi zake hospitali. Au yeye mwenyewe pengine ni mgonjwa, akae pembeni aswali kulingana na hali itakavyomruhusu. Lakini kuwaingiza watu tu kwenye swala afu kaifanya ndefu, imamu pia hairuhusiwi. Kwa hiyo kipengele cha dua ndani ya sijda ni kipengele muhimu, na Mtume amehimiza sana na amesema ni sehemu ambayo mtu yuko karibu sana kujibiwa dua zake. Kuna matarajio makubwa sana kujibiwa Muislamu dua zake akiwa ndani ya sijda, lakini basi lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Sasa tatizo liliopo, utamkuta mtu anaswali peke yake chap chap pa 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 pa, huyo anaondoka zake, haombi dua wala nini kwenye sijda. Lakini akiswali na imamu, imamu wake ashanyanyuka, ye bado kabaki kwenye sijda eti anaomba dua. Utaharibu swala yako ndugu yangu. Au wewe umekuwa sasa ni imamu unaswalisha watu, unaanza kuwaswalisha watu swala ndefu, wakati ukiswali peke yako unaswali swala ile sekunde ngapi tu unaondoka. Kwa hiyo kuna hatari kwamba watu wanafanya ria wakati mwingine katika swala zetu yani. Mwenyezi Mungu atusamee, Mwenyezi Mungu atupe, atuondolee yale yote ambayo hayafai. Thumma yarfa'u ra'sahu, akishamaliza tasbihi akamaliza na dua zake, atanyanyua kichwa chake mukabbiran, akiwa analeta takbira. Yani unanyanyua kichwa huku unasema Allahu akbar. Wala yarfa'u yadayhi wayajlis muftarisha. Wala yarfa'u yadayhi, wala hatoinyanyua mikono yake. Wayajlis muftarishan yusrahu. Thumma yarfa ra'sahu mukabbiran, kisha atanyanyua kichwa chake akileta takbira. Wala yarfa'u yadayhi, wala hatoinyanyua mikono yake. Hapa kidogo pana maneno hayaeleweki. Wayarfa'u yadayhi, na atanyanyua mikono yake, kwa sababu ukinyanyuka kwenye sijda, ukinyanyua kichwa utakiwa unyanyue na mikono. Haiwezekani kwamba unakuja ukakaa mikono umebakisha chini pale, hapana. Naam.
Au shekhe hapa anachokikusudia ni kuinyanyua mikono kama ulivyofanya kwenye rukuu. Unaporukuu unanyanyua mikono afu ndio unarukuu. Unapotoka kwenye rukuu unainyanyua mikono ndio alafu unaenda kwenye sijda. Lakini kwenye sijda ukinyanyuka kwenye sijda, kwenye kukaa kile kitako unachosema rabbi ighfirli warhamni, pale hunyanyui mikono, hufanyi hivi. Unainyanyua mikono tu kwa maana ya kuiweka kwenye magoti yako. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi insha Allah. Tukimaliza tutarudi kukamilisha kipengele cha sijda, alafu tutaendelea na mambo mengine na kutoa nafasi kwa watazamaji kupiga simu insha Allah. Karibuni sana.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa tunakamilisha kipengele kimoja hiki, alafu tutoe nafasi kwa watazamaji kuweza kupiga simu. Tumesema kwamba mtu akimaliza kusema zile uradi wa kwenye sijda subhana rabbiyal ala, na akajitahidi kuomba atakachofanikiwa kuomba katika hiyo sijda katika dua zake, kisha atanyanyua kichwa chake akiwa analeta takbira, na wala hapa hatoinyanyua mikono yake kuipeleka masikioni wala kwenye mabega. Atanyanyua tu mikono yake iweke kwenye mapaja yake, kisha atakaa katika hicho kitako atakachokaa hapo wakati ananyanyuka katika sijda. Namna ya ukaaji anasema wayajlisu muftarishan yusrahu, atakaa akiwa ameulaza mguu wake wa kushoto, nasiban yumnahu, akiwa ameukita mguu wake wa kulia, jailan asabi'aha ila alqibla, ikiwa vidole vyake vinaelekea kibla. Wayaj'al yadayhi ala fakhidhaihi, na ataiweka mikono yake kwenye mapaja yake, mabsutataini, ikiwa imekunjuliwa hivi, viganja viko wazi. Naam.
Wa asabi'ahuma lilqibla, na vidole pia vya mikono miwili vikiwa vimeelekea kibla. Wa yaqul, na atasema hapo kwenye kitako hicho, Allahumma ighfir li warhamni wajburni wahdini warzuqni. Allahumma ighfir li warhamni, au rabbi ighfir li warhamni wajburni wahdini warzuqni. Hiyo dua ni ndefu, lakini nimekatisha hapo. Thumma yukabbir wa yasjudu sajdata thaniya, wa yasjudu athaniya kalula, kisha ataleta takbira baada ya kusema maneno rabbi ighfirli warhamni, ataleta tena takbira Allahu akbar, atasujudu tena mara ya pili. Sijida ya pili na ataisujudu kama vile vile ya kwanza, na vitu vyote kama vile vile vya kwanza, tasbihi subhana rabbiyal a'la, na akipata nafasi ya kuomba dua aombe. Thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran, kisha atainyanyua mikono, atakinyanyua kichwa chake akileta takbira. Wayajlis jalsatan khafifa, na atakaa kitako kidogo sana. Tusamma jalsatal istiraha, kitako hiki kinaitwa jalsatul istiraha, kikao cha kupumzika. Yani umetoka kwenye sijda ya pili unataka kusimama kusoma suratul Fatiha kwenye rakaa ya pili, pale unakaa kidogo, kitambo kidogo sana. Lihadithi Malik bin al-Huwairith radhiyallahu anhu fi wasfi salatihi sallallahu alayhi wasallam, na kitako hiki kimepatikana kwa maelezo yaliyopokewa kutoka kwa Malik ibn al-Huwairith wakati anaisifia swala ya Mtume sallallahu, anaielezea swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lam yanhadh hatta yastawi qaida, Mtume alikuwa hanyanyuki kwenda juu mpaka alingane sawa, awe amekaa sawa sawa. Thumma yanhadh mukabbira lirak'ati thaniya, kisha atanyanyuka akileta takbira kwa ajili ya rakaa ya pili, mu'tamidan ala yadayhi, akiwa ametegemea mikono yake katika kule kunyanyuka. Thumma yusalli rak'ata thaniya, kisha ataswali rakaa ya pili kal ula, kama alivyoswali rakaa ya kwanza. Lakinahu la yaqulu dua alistiftah, isipokuwa tu kwenye rakaa ya pili hapa ataacha ile dua ya ufunguzi, dua ya ufunguzi wa sala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, au ile subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wala ila ghairuka, zile hautozisoma kwenye rakaa ya pili. Ukileta takbira ya kusimama kutoka kule chini, ukishasimama moja kwa moja utaanza kusoma suratul Fatiha. Baada ya hapa, ukishaiswali rakaa ya pili kama ulivyoiswali ya kwanza, kinakuja swala la tashahud, kukaa kitako kwa ajili ya kusoma tahiyatu. Na hapa insha Allah tutasimama kwenye kipengele hicho, tutakuja kukielezea kwenye kipindi kijacho. Leo tutoe fursa kwa watazamaji kupiga simu katika hizi dakika zilizobaki, waweze kusema yale walionayo, watuulize au watoe maoni au watoe mchango katika jambo hili muhimu la swala. Naam. Haya, watazamaji, bado tunasubiri simu zenu. Kwa hiyo tukisubiri simu zenu tunaendelea kutajataja baadhi ya vipengele. Lakini labda hapa niwaonyeshe picha hizi za kukaa, tulikosema pale mtu atakaa akiwa ametandika mguu wake wa kushoto.
Kuna simu.
Haya, tumsikilize mtazamaji.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Zuhura kutoka Zanzibar.
Da Zuhura, karibu ndugu yangu, tusikie swali lako.
Mimi nilikuwa nataka niulize hivi,
Ndio.
katika hapo rukuu,
Ndio.
ukikaa rukuu ya pili.
Ndio.
Halo,
Nakusikia, endelea.
Kwenye rukuu hapo ukisema rabbi ighfirli rabbi ighfirli mara mbili, hiyo pia inakubalika japo hujasoma hii dua refu Allahumma ighfirli warhamni?
Kwenye sijda, sio kwenye rukuu.
Kwenye sijda nimekosea.
Naam. Mmekupata swali lako, inshallah tutalijibu.
Haya, pia ilikuwa nataka niulize kwamba mitambo mibovu naona haionyeshi picha.
Haya. Jamaa, watazamaji hawaoni picha. Hebu angalieni vizuri huko kwenye mitambo. Tulizungumzia kutandika mguu wa kushoto na kusimamisha mguu wa kulia. Tupate simu nyingine ili tuweze kuendelea.
Sheikh, kuna simu.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam. Nani anapiga simu kutoka wapi?
Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba.
Kutoka Bukoba. Mama Zuhura.
Na
Karibu, karibu, swali lako.
shukrani. Mimi nauliza kwa waswaliji, anapokuwa anatoka kwenye rukuu akiinuka kwenye itidali akainua mikono kama vile anaomba dua, je, hiyo iko sahihi?
Naam. Nimekuelewa.
Na
Nimekuelewa, tutakujibu.
shukrani.
Vipi huko picha unaiona vizuri?
Jazakallahu janna Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama Zuhura. Oh. Naam. Tutafurahi kama mtazamaji mwingine atatueleza hali ya picha ilivyo upande wake ili tuweze kupata uhakika, kwa sababu huku kunaonekana vitu viko sawa, ila kwa dada yetu kule Zanzibar anasema haoni picha. Haya, tupate mtazamaji mwingine. Naam. Hapa kuna picha za namna ya kunyanyua mikono wakati wa takbiratul ihram. Hii hapa namba 1. Alafu namna ya kuweka mikono tunasoma suratul Fatiha kwenye kifua hapo, hapo ni chini katikati hapo. Alafu kuna namna ya kurukuu. Tumsikilize mtazamaji. Salamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Latifa kutoka Arusha.
Kutoka Arusha. Karibu dadangu, swali lako.
Nilikuwa nauliza,
Naam.
inaruhusiwa kuomba dua kwa Kiswahili ukiwa kwenye sijda?
Kuomba dua kwa Kiswahili.
Ndiyo.
Naam, nimekupata.
Alafu swali lingine kwamba mwanaume anakutangua uzu kama ni mume wako,
Kuvipi? Dada kutoka Arusha, rudia swali lako la pili.
kwamba mwanaume anakuchangua uzu,
Wakati akifanyaje?
yaani kama una uzu alafu labda ikatokea mkagusana mikono.
Nimekuelewa. Naam. Simu nyingine. Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nani anapiga simu kutoka wapi?
Assalamu alaikum. Naam.
Nani na unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Natoka Burundi.
Naam, tunazungumza na shekhe. Karibu, karibu. Swali lako.
Na swali langu nitaka unifananishie baina ya swala mbili, ya swala ya duha na ishraki. Nitofautishie hapa, nitatofautiana kidogo hapo.
Swala ya duha na ishraq. Naam, nimekupata vizuri inshallah.
Naam, tofauti gani upo na inasaliwa muda gani?
Nimekupata vizuri. Una swali jingine?
Na sound tofautishe yaani swala ya ishraki na duha wakati wa.
Hapa nimekupata vizuri ndugu yangu, wala usijali. Inshallah tutalijibu hili.
Naam, shukrani. Naam.
Shukrani jazila. Naam.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Naam, naam, napiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Shinyanga.
Kutoka Shinyanga. Karibu ndugu yangu.
Nilikuwa nauliza hivi.
Naam. Punguza sauti ya TV na wala usijisikilize kwenye TV, endelea na swali lako moja kwa moja.
Asha.
Naam. Haya, ndugu yangu ametoka. Mtazamaji, unapopiga simu kuwa makini na simu na TV zisiingiliane. Salamu alaikum. Hello. Haya.
Asalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Halo.
Salamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Na anapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Kutiamisi kutoka Mbagala, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Dada, karibu swali lako.
Nilikuwa nasema kuhusu swala la picha. Picha ziko vizuri tu, sema labda baadhi ya maeneo.
Okay, alhamdulillah. Tunashukuru dada. Tunashukuru sana. Basi labda Zanzibar kidogo kuna matatizo leo.
Aya, inshallah.
Asante dada, tunashukuru sana. Naam. Sehemu ya mwisho.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Naam, napiga simu kutoka wapi?
Mimi ni Salma kutoka Muheza.
Kutoka Muheza, Tanga.
Mimi nilikuwa nauliza katika ndio,
Naam, karibu.
mimi nilikuwa nauliza swali langu kuhusu hii tashahudi ina mikao mingapi? Maana huwa hii ya kusimamisha vidole mimi huwa
Tashahudi na mikao mingapi?
unaniuma. Sasa unaweza hii ya kusimamisha miguu huwa miguu inaniuma, kusimamisha vidole viangalie mbele huwa miguu inaniuma.
Naam.
Unaweza kuwa kuna mkao mwingine?
Sawa sawa. Nimekuelewa vizuri dada, dadangu kutoka Tanga, nimekuelewa vizuri, tutakujibu inshallah. Una swali jingine?
Swali ni hilo hilo tu.
Haya, inshallah, inshallah endelea kufuatilia. Sasa hivi tunajibu maswali ili uweze kupata majibu ya maswali yako. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tumepata maswali, sipata simu zisizopungua 6, ya 7 imekatika. Almuhimu ni kwamba kwanza tunashukuru kuona kwamba wetu kutoka Dar es Salaam ametuambia picha iko sawa kwa upande wa Dar es Salaam, na inaonekana pia kwa maeneo mengine, sababu watu wanapiga simu, inaonekana picha iko sawa. Zanzibar inaonekana labda kuna shida kidogo, au ni kwenye dishi la upande wa huo, ili aweze kujua tatizo ni nini. Ama masala ya kusema dua ile au uradi wa kile kikao kile kati ya sijda mbili, kusema rabbi ighfirli warhamni, tunasema tumetoa dua ndefu kidogo kama alivyoitaja shekhe, na ni ndefu zaidi. Tunasema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini waafu anni. Lakini unaweza ukasema rabbi ighfirli warhamni ikawa imetosha. Sasa dada yetu swali lake, anaweza kuirudia rabbi ighfirli warhamni mara mbili, itafaa?
Itafaa, haina shida, lakini usirefushe sana mpaka ikawa pengine, yani usirudie rudie mara nyingi ikawa umekaa muda mrefu. Hapana, kitako hiki kinatakiwa kisiwe kirefu sana. Ama swali la pili la dadangu kutoka Bukoba, kuna watu wananyanyuka kutoka kwenye rukuu kama wanaoomba dua, Samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Hapana, huu sio utaratibu ulioelekezwa. Utaratibu ulioelekezwa ni mikono ikae usawa wa mabega, lakini sio hivi kama unaomba dua. Ukitoka kwenye rukuu unasimama ukinyanyuka au hivi, yani hapa usawa wa masikio ama usawa wa mabega. Lakini kama unaomba dua hapana. Lakini haiharibu swala. Kama mtu atakuwa amefanya hivi asije akapata tabu kuona kwamba swala zake ziliharibika, hapana, isipokuwa ajirekebishe kuanzia sasa hivi, aendelee vizuri. Dadangu kutoka Arusha anaulizia dua kwa lugha ya Kiswahili ndani ya sijda. Hili swali ambayo yanajirudia rudia mara nyingi na hata majibu ya mashehe kidogo yametofautiana katika hili. Mimi mwenyewe nilishawahi kuulizwa nikajibu ninavyofahamu mimi, na vile vile nikasikia kuna mashehe wenzetu wengine wamejibu tofauti na vile tulivyojibu sisi. Lakini mimi bado najiridhisha mpaka leo kwamba inaruhusiwa kuomba dua kwa lugha ya Kiswahili hata kama ikiwa ni swala ya faradhi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa hii ofa ya dua, kwanza hakutofautisha kati ya swala ya faradhi na swala ya sunna, na yeye alisema kwamba jitahidini kuomba dua katika sijda, kwa sababu kuna matarajio makubwa ya mtu kujibiwa dua yake akiwa ndani ya sijda, na ni sehemu ambayo mja anakuwa karibu sana na Mola wake akiwa katika sijda. Sasa ukimlazimisha mtu aombe kwa Kiarabu wakati si Mwarabu, maana yake unamnyima hii fursa aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo halina ushahidi wowote katika sheria. Yani kumlazimisha mtu, vitu vya Kiarabu kwenye swala vinajulikana, adhkari za swala, dua ambazo ni maathura za moja kwa moja ndani ya vipengele maalum vya swala, hizi zitasemwa kwa Kiarabu akiwa mtu anaweza, na kama pia mtu hawezi anapewa muhula wa kujifunza, na kuna utaratibu ambao mashekhe wameuelezea atafanya nini. Lakini dua ile anaomba shida zake aombe kwa lugha anayoifahamu, si Kiswahili tu. Hata ukiomba kwa Kimeru dadangu, ukiomba kwa Kisambaa, ukiomba kwa Kidigo, ukiomba kwa Kizaramo, ukiomba kwa Kihehe, omba kwa lugha yoyote ile, ili mradi uko ndani ya sijda unamuomba Mwenyezi Mungu shida zako. Hiyo ni fursa imetolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya dhuha na istishraq tofauti yake ni nini? Ndugu yangu ametuwahi hili jambo, bado hatujalifikia, lakini kwa haraka haraka ni kwamba hakuna tofauti. Salatul istishraq ndio salatu dhuha. Na kitako cha tashahudi, yani ukaaji wa tashahudi, bado hatujaisoma tashahudi hapa na kueleza mipangilio yake. Kidada kadogo katuwai anasema yeye miguu yake inamuuma, akikaa kwa kulaza huo mguu na kukita mguu mmoja, vidole vielekee kibla, miguu yake inamuuma. Kama miguu inakuuma ndugu yangu, kaa vile ambavyo utaweza. Huu uliotajwa hapa ni ule ubora wa hivi vikao, lakini kwenye swala ukaaji wowote mtu atakaokaa, ikiwa si ule uliokatazwa. Kuna ukaaji ulikatazwa ule kuchanua miguu hivi ukakaa katikati hivi, ule ndio ambao umekatazwa. Lakini ukaaji mwingine wowote ule unaweza ukakaa. Kama unaweza kukaa hii mikao miwili iliyoelekezwa basi ni bora, lakini ikikushinda kaa vile unavyoweza. Hata mikao hii miwili unaweza ukaikaa ikawa sio kamili. Kwa mfano, kuna watu wanaweza kulaza mguu akakalia kalio moja na mguu mmoja huu wa kusimamisha akashindwa kuusimamisha akaulaza, pia haina shida, ili mradi jitahidi kadiri ya uwezo wako, hautakiwi kuumia ndani ya swala. Na ndio maana kuna fursa ya asiyeweza kuswali kusimama aswali kukaa, hawezi kukaa alale, ili mradi uswali bila maumivu na bila shida. Kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tumeyasema katika mizani za amali zetu njema, atusamee pale tulipokosea, na tulipopafanya sawa basi atupe taufiki ya kupafanyia kazi, na asitunyime malipo yetu kama alivyotuahidi insha Allah. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aiepushe nchi yetu na majanga mbalimbali, aiepushe nchi yetu na vurugu za kisiasa, magonjwa, mafuriko na vinginevyo. Atupe mvua yenye kheri na baraka itakayokuwa na mazao mema. Lakini pia tunamuomba ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi uepushe nchi yetu na gonjwa hili ambalo linasumbua dunia. Uendelee kutusaidia iwe hali iwe nzuri zaidi ya hivi ilivyo sasa hivi, na tunaomba dua ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kuiomba katika mambo kama haya: Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal jununi wal judham wa min sayyi al-asqam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.